Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri. Leo hii naendelea kutoa siri na ninajiona mwenye furaha ninapotoa siri, siri ambazo zinawasaidia watu wengine kutimiza malengo yao. Kila namba unayoiona imebeba siri kubwa ndani yake. Hata hizo tarehe zako za kuzaliwa zina siri kubwa, siri ambayo ukiijua basi umeyajua maisha yako na ni rahisi kutimiza ndoto zako. Hizo namba zako za kuzaliwa au tarehe zako za kuzaliwa ndiyo funguo ya maisha yako, kwani hizo ndiyo zinaweza kukuongoza wewe kutimiza malengo yako. Hivyo hizo zina siri kubwa sana, na mimi nipo hapa kukuambia siri za namba zako. Naongelea siri na nitaendelea kuongelea siri kwa manufaa ya umma. Leo nazungumzia watu waliozaliwa tarehe 4, tarehe 13, tarehe 22 na tarehe 31 ya mwezi wowote, kwani hawa wote wana namba 4. Kwa nini wana namba 4? Kwa sababu hata ukichukua 13, 13 ni sawasawa na 1 jumlisha 3 sawasawa na 4. 22 ni sawasawa na 2 jumlisha 2 sawasawa na 4. 31 ni sawasawa na 3 jumlisha 1 sawasawa na 4. Hivyo hawa wote wana namba 4. Namba 4 ina maana gani? Namba 4 ni namba yenye changamoto sana, yaani ni namba yenye changamoto sana, lakini changamoto zake unaweza ukadhibiti kwa kujituma. Yaani funguo ya mafanikio ya namba 4 ipo kwenye kujituma. Unavyojituma basi na maisha yako yanakuwa mepesi, lakini ukibweteka, ndugu yangu, kila kitu kinakuwa kigumu upande wako. Unapojituma, hata uwe kwenye kundi kubwa la watu wa aina gani, utaonekana tu, kwa sababu utakuwa umetendea haki namba yako 4 na utakuwa umefanya kama inavyotaka. Hivyo basi lazima utafanikiwa tu. Hivyo ndugu yangu, kama wewe umezaliwa tarehe 4, tarehe 13, tarehe 22 na tarehe 31 ya mwezi wote, usikate tamaa, utafanikiwa. Jitume, pambania maisha yako, utafanikiwa. Na asilimia kubwa ya watu ambao wamezaliwa tarehe hizi, mafanikio yao huwa yanaanzia kuanzia umri wa miaka 40. Ikifika umri wa miaka 40, basi pale kila kitu kinafunguka. Unashangaa milango yako ya riziki inakuwa mikubwa, unapanda kiuchumi, na wewe sasa nuru yako inaanza kuja. Lakini siri kubwa kabisa ni kujituma. Namba 4, nataka ujitume, upambanie maisha yako kwa hali na mali, basi kila kitu kitakuja, hata hizo mali zenyewe zitakuja pia. Leo hii naishi hapa. Msisahau kusubscribe channel hii ili kupata siri zijazo ambazo ndiyo nguzo ya maisha yenu. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawapenda, nawapenda sana.